Mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright TV? Jina langu naitwa Robert C. Asante sana kwa kuichagua CMB Bright TV kuwa TV yako pendwa, ulimwengu kiganjani. Karibu kwenye The True Narration ambapo tunaweza kuhadisiwa simulizi ambazo ni za kweli, ambazo ziliweza kutokea miaka na miaka, ambazo zimeweka historia kwenye ulimwengu huu. Jina langu mimi naitwa Robert C. Andamana nami kwenye The True Narration. Na leo tunaweza kuifahamu simulizi moja ambayo iliwahi kutokea, na ni simulizi ambayo ni ya kweli, iliwahi kuandikwa na wanahistoria mbalimbali na ambayo imeacha alama kwenye hili bara la Afrika. Je, unamfahamu mfalme aliyekuwa akiitwa Njoya, mfalme wa ngome ya Bama? Mfalme huyu aliyekadiriwa kuwa ni miongoni mwa wafalme ambao waliweza kutokea hapa barani Afrika, wenye uweledi wa hali ya juu, akili ya hali ya juu, mfalme ambaye aliweza kupinga tawala za mkoloni. Mfalme huyu alikuwa akifahamika kwa jina la Njoya. Njoya alikuwa ni mfalme ambaye aliweza kumiliki wanawake 600 katika ngome ya Bama. Je, mfalme huyo alikuwa na maajabu gani? Alikuwa na vitu gani ambavyo viliwashangaza wanahistoria mbalimbali? Lakini jambo kubwa ambalo halikuwahi kutokea miaka na miaka ni mfalme wa ngome ya Bama, Mfalme Njoya, aliyegundua silabi za maandishi. Alikataa ujio wa elimu za kikoloni, akaanzisha shule yake ambayo shule hiyo iliweza kutumia herufi ambazo zilitimia 70 ya ngome ya Bama. Mfalme Njoya alikuwa ni mfalme mwenye akili nyingi. Alikuwa ni mfalme mwenye ubunifu, uimara, weledi pamoja na ufahamu wa hali ya juu. Mfalme Njoya alikataa tawala za Mjerumani, tawala za Mfaransa, na hali kwamba alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa hapendi kuongozwa, hapendi kumnyenyekea mkoloni, na aliamini wa Afrika tunaweza tukafanya maajabu ambayo yakaiacha historia. Mfalme Njoya alikuwa ni mfalme mwenye mali, miliki na tawala na jeshi kubwa la vita, ambalo jeshi hilo liliacha historia kubwa barani Afrika. Mfalme Njoya alipambana na Mjerumani ambapo alitaka kuinyang'anya ngome ya Bama. Ngome ya Bama, wanahistoria mbalimbali wanaweza kueleza kwamba hiyo ilikuwa ni ardhi yenye utajiri wa hali ya juu. Bama, ngome hiyo ilibarikiwa ardhi ambayo ilikuwa na madini ya kutosha, ilibarikiwa ardhi yenye rutuba pamoja na mimea woto wa asili. Ngome ya Bama ilikuwa ni ngome ambayo ni tajiri sana hapa, ambapo haijawahi kutokea kwenye hili bara la Afrika. Wakoloni waliweza kuimezea mate ardhi ya Bama ambayo ilikuwa ikiongozwa na Mfalme Njoya huko nchini Cameroon. Kulikuwa kuna madini pamoja na utajiri mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu aliweza kuibariki ardhi ya Bama. Lakini Njoya akaamua kusimama kama mwanaume kuwapinga wakoloni. Lakini kutokana na jitihada zote ambazo alizitumia Njoya, hakika Njoya anastahili kuitwa mfalme mwenye akili. Akakataa kila ya aina ya matakwa ambayo wakoloni waliazamiria kuyatumia ili kuweza kututawala. Lakini Njoya akasimama kama mwanaume, akasimama kama mfalme ambaye anaweza kuisimamisha Afrika, na wafalme wote wakamuiga Njoya kwa yale ambayo aliyeweza kuyafanya. Njoya alibuni mashine ya kusaga na kukoboa nafaka mbalimbali, ambayo jambo hilo liliwashangaza sana wakoloni. Wakoloni waliumiza kichwa hapa na kule, wakijiuliza ni mtu gani huyu mweusi ambaye alikuwa amejaliwa weledi, maarifa makubwa, ambapo wenyewe hawajawahi kuona wafalme wote ambao walitawala Afrika mwenye akili kama alizokuwa nazo Mfalme Njoya.
Njoya aliweza kubuni mashine ambayo ilikusanya nafaka mbalimbali pamoja na kuweza kusaga. Njoya, ukiachana na hapo, alikuwa ni mtu ambaye ni mbunifu, alikuwa ni mtu ambaye ni mchoraji. Njoya aliweza kuchora michoro mbalimbali ambayo ilikuwa ikizungumzia hisia pamoja na lugha ya picha, ambacho kitu hicho kilikuwa ni kikubwa sana, kiliwaacha hoi na kiliwastaajabisha sana wakoloni. Njoya alikuwa ni mfalme mwenye maarifa, alikuwa akijua kuchora ramani na michoro mbalimbali. Ukiachana na hayo, Njoya pia alikuwa na tawala kubwa. Alikuwa na jeshi ambalo lilikuwa lina wanajeshi zaidi ya 40,000, ambapo kila mkoloni aliyekuwa akimezea mate ardhi ile yenye rutuba pamoja na utajiri wa hali ya juu walikuwa wakikutana na jeshi la Njoya. Hakika Njoya alikuwa amejiimarisha pamoja na ngome yake, akihakikisha kwamba utawala wote unakuwa ni wa Afrika. Njoya hakumtukuza sana Mjerumani kwa sababu alielewa huyu ni mgeni ambaye atakuja hapa, atatutawala na ataondoa vitu vyetu vya thamani na kuvipeleka kwao. Lakini jambo hilo halikumpendeza Njoya kuona wanatawaliwa. Njoya akasimama kiume, akawapinga na kuwasambaratisha wakoloni mbalimbali ambao walitaka kuinyang'anya ile ardhi ya Bama. Njoya alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa pale, lakini Njoya alikuwa ni mwingi wa kujifunza mambo mengi kutokana na akili yake ilikuwa ni akili ya hali ya juu. Njoya aliweza kuomba vitabu mbalimbali vyenye kuandikwa lugha ya Kiarabu na aliweza kujifunza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha. Hata nao Waarabu pia walikuwa wakishangaa sana walipokuwa wakimuona Mfalme Njoya akiongea Kiarabu kwa ufasaha. Jambo hili liliwaacha Waarabu wakiwa katika kinywa wazi, wasijue nini ambacho wanaweza kukifanya. Kwa sababu wakati huo Waarabu walikuwa pia wakitumia mbinu mbalimbali za ulaghai ili kuweza kuchota vile vilivyomo Afrika na kuweza kuvipeleka kwao ili wakatajirike wao. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba hivi hawa wakoloni walikuwa wanatuona sisi ni wa namna gani? Je, hatuna maarifa? Hatuna akili kama wao? Lakini Njoya hakuweza kunyenyekea chini ya ngozi nyeupe. Pale Waarabu walipokuwa wakijitahidi kuleta njama mbalimbali za kutaka kuwalaghai, Njoya alikuwa akisimama nao na alikuwa akizungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha zaidi. Yaani unaweza ukasema labda Njoya alikuwa ni mtu ambaye amezaliwa Uarabuni, lakini hapana, Njoya hakuzaliwa Uarabuni. Njoya alikuwa ni Mwafrika mweusi mwenye akili nyingi na kuzifahamu lugha mbalimbali ambazo ziliwacha kinywa wakoloni. Na hata Wajerumani walipokuja kuitawala ile ngome, walipokuwa wakipeana misaini mbalimbali za mkataba, lakini Njoya alikuwa akiongea Kijerumani, ambapo hata Wajerumani nao walikuwa wakistaajabu. Je, haya yote Njoya anaweza kujifunzia wapi? Lakini yote Njoya aliweza kujifunza kutokana na miingiliano ya kibiashara. Alijifunza ngome mbalimbali na tawala zilizomo nje yake na lugha mbalimbali Njoya aliweza kuzifahamu. Njoya alijiwa na ujio mkubwa sana ambao ulikuwa ni ujio wa tawala ya Mfaransa. Mfaransa alikuwa ni mtu mwenye tamaa sana na mbinu mbalimbali za ulaghai, akijaribu kumlaghai Njoya. Njoya umri nao ulikuwa umesogea, na hapo ilienda mpaka karne ya 19. Ufalme wa Njoya ukaingia dosari kubwa, ambapo Njoya aliweza kutetereka. Je, ni kwa nini Njoya alitetereka? Ni kutokana na Njoya alipata wasaliti ambao walimwacha Njoya abaki kinywa wazi. Njoya hakutegemea kwamba ipo siku anaweza akaiangusha ngome ya Bama. Wafaransa wakaweza kuingia katika ngome ya Bama, wakaitawala, wakapiga jeshi la Bama. Waliliweza kulipiga jeshi hilo la Bama, wakaiangusha ngome ambayo ilitawaliwa na Mfalme Njoya. Wakaweza kuweka tawala na koloni ambazo ziliimarika sana sana. Kutokana na hayo yote ambayo yalitokea, jeshi la Mfalme Njoya liliweza kuangamia, lilipotea kwa namba kubwa sana kutoka wanajeshi wengi, na walipunguzwa kutokana na silaha zao labda zilikuwa ni duni. Na hapo Ndipo ngome ya Njoya ikaanza kutetereka. Watawala wa kikoloni, koloni la Mfaransa likaleta tawala zao, wakaleta lugha ya Kifaransa nchini Kameruni katika ngome iliyofahamika ngome ya kabila la Bamum. Licha ya kwamba Mfaransa alitumia mbinu mbalimbali za kiutawala, utawala wa mabavu, lakini Mfaransa alishindwa kuibadilisha lugha ambayo ilikuwa ikitumika pale, ambayo ilikuwa inafahamika Bamum, Bamum, lugha ya watu wa Bamum. Wafaransa waliweza kuimarisha makoloni yao barabara kwa kuweza kutumia mbinu mbalimbali za kuwateka akili za Waafrika. Wakawaleta wamisionari wa kidini ambao walifahamika wamisionari wa dini ya Kikristo. Wamisionari hao waliweza kuleta Ukristo barani Afrika, ikiwemo nchini Kameruni ndani ya ngome ya Bamum. Wakaleta vitabu vya dini ambavyo lengo kuu lilikuwa ni kuitangaza Injili. Injili ambayo imeenea mpaka sasa hivi. Hapa duniani Injili ya kwanza kuingia ilikuwa ni dini ya Kikristo, ambapo Ukristo ulienea barani Afrika. Na baada ya Ukristo kuenea barani Afrika, pakaja ujio wa Mwarabu, ambapo Mwarabu naye aliweza kueneza dini ya Kiislamu. Licha ya hivyo, utawala wa Bamum uliacha historia hiyo ambayo haiwezi kavunjwa sehemu yoyote, historia ambayo itaandikwa leo na kesho kuhusiana na mfalme mwenye maarifa makubwa, mfalme ambaye aliitikisa ngome ya Bamum, mfalme ambaye hajawahi kutokea. Tunawafahamu wafalme mbalimbali ambao waliweza kuitawala hii dunia. Wapo wafalme wengi waliofanya maajabu, waliofanya mambo ambayo yaliacha historia barani Afrika na nje ya Afrika. Tunawafahamu wafalme kama vile Mfalme Peka, Mfalme Zebedayo, Mfalme Daudi, Mfalme Suleiman. Hawa walikuwa ni wafalme wakubwa ambao waliweka historia, waliweka dunia kuwa gumzo kwao, ambapo sasa hivi vitabu na vitabu vinaweza kueleza habari za wafalme mbalimbali. Lakini unapokuja barani Afrika utaweza kutajiwa mfalme ambaye aliacha alama ambaye haitaweza kufutika mpaka siku ile ya kiyama au mwisho wa ulimwengu, ambaye mfalme huyo ataendelea kuzungumziwa kwa jina la Mfalme Njoya, mfalme aliyeweza kumiliki wanawake 600. Je, kwa sasa hivi inawezekana kwa mtu yoyote kumiliki wanawake 600? Hapana, haiwezekani. Ni kutokana na hali ya utandawazi na mfumo wa kimaisha ambao umebadilika. Lakini zamani wafalme kumiliki wanawake 12, kumiliki wanawake 40 ilikuwa ni jambo la kawaida. Sasa hivi kumiliki wanawake wawili tu imekuwa ni kipengele. Lakini wafalme hawa waliweza kuwamiliki wanawake wengi. Unapowataja wafalme ambao waliweza kumiliki wanawake wengi sana hapa duniani, utaacha kumtaja Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman aliweza kumiliki takribani wanawake 700 pamoja na masuria 300, na wote historia inaeleza kwamba Mfalme Suleiman aliweza kuzaa nao. Hakika Mfalme Suleiman alikuwa ni mfalme rijal, mfalme ambaye aliweka historia kwenye vitabu vya dini, vitabu mbalimbali vya kihistoria ambavyo vimebaki kuwa ni kumbukumbu leo na hata mwisho wa kizazi hichi. Lakini unapokuja Afrika, bara la Afrika, bara la watu weusi, unapozungumzia mfalme ambaye amevunja rekodi ya kuwa na wanawake wengi, mfalme ambaye alikuwa na ubunifu mwingi, alikuwa ni Mfalme Njoya. Mfalme huyu ameacha alama ambayo haitaweza kufutika leo na hata kesho. Hali hii imekuwa ikiwastaajabisha sana wasomaji wa vitabu vya historia. Wamekuwa wakimshangaa sana Mfalme Njoya aliyetumia nguvu mbalimbali ili kuweza kumdhibiti mkoloni. Lakini jitihada zake zilifua dafu mwishoni, lakini Mfalme Njoya aliacha jambo ambalo limekuwa ni historia kubwa sana barani Afrika. Vitabu pamoja na nadharia mbalimbali zimeweza kumzungumzia Mfalme Njoya kwamba ni mfalme ambaye Ameshika rekodi isiyoweza kuvunjwa na mfalme yeyote barani Afrika. Asante sana kwa kumfahamu Mfalme Njoya, mfalme ambaye aliacha kumbukumbu isiyoweza kufutika kizazi na kizazi. Na Hazani aliacha nyaraka 80 na zote alikuwa ameziandika kwenye mkono wake zenye kuiongoza ngome ya Bamum. Na hata katiba mbalimbali ambazo ziliweza kuandikwa na baraza la utawala, Mfalme Njoya aliandika katiba hiyo kupitia ngome ya Bamum, kupitia lugha ya watu wa Bamum. Asante sana kwa kuifuatilia simulizi hii ambayo imekufungua akili, umeijua na kuifahamu na imeweza kukuelewesha jambo moja au nyingine. Asante sana kwa wewe ambaye umeichagua CMB Bright TV, TV ambayo inakupa habari zinazoweza kubamba ulimwenguni kote. Asante sana kwa kuweza kuisikiliza The True Narration. Jina langu naitwa Robert C. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare. Asante.